Yes, ni aje mtu wangu wa nguvu wa Senii Media. Ikiwa leo ni Jumapili njema kabisa, Jumapili safi, hali ya hewa ikiwa imetulia, na mimi naendelea kukuletea habari kutoka sehemu mbali mbali. Na hapa ni kama umeshawahi kuangalia movie yenye kuvuta hisia kali, basi lazima ujikute machozi yanatoka tu bila sababu. Na hali hii kwa wadada ni kawaida sana, kwani husababishwa na hisia zao kuwa karibu sana na ni wepesi mno wa kuvaa uhusika wa jambo fulani la huzuni. Lakini hali hii ni tofauti kwa watu ambao ni wanaume, kwani asilimia 27 pekee kati ya asilimia 100 ndio wanaotoa machozi wakati wa kutazama movie za huzuni. Kwa mtaani kwetu hawa asilimia 27 tungesema hawa jamaa hawahudhurii vikao kabisa. Yaani ni kwa namna gani mwanaume anatoa machozi kisa movie? Kule nchini Japani hali ni tofauti. Wale wanaume wanaohudhuria vikao wanazidi kuwakilisha vyema, kwani kampuni ya Ekemeso Danshi yenyewe inatoa huduma ya kipekee ambapo watu hususani wadada wanaweza kuajiri wanaume ambao wana muonekano wa mvuto wanaojulikana kama handsome weeping boys ili kwenda kutazama nao filamu za huzuni. Na kazi kubwa ya hawa washikaji ni kuwafuta machozi wale waliowaajiri kwenda kutazama movie za huzuni endapo watakuwa wanalia. Jamii ya Wajapani wanaamini ile dhana ya Ruikatsu. Hii ni kwa lugha ya kwao Japani, lakini kwa Kiswahili ni dhana ya kutafuta machozi kwa lazima. Yaani mtu anapokuwa na stress basi hufanya vitu ambavyo vinamtoa machozi ili apunguze stress. Huduma hii ya kuajiri wanaume mahandsome imesaidia sana jamii, kwani hutolewa kwa hisia. Mfutwaji machozi hujisikia nafuu pale ambapo anafutwa machozi na kijana handsome kwa hisia sana. Jambo hili limefanikiwa kupunguza ukosefu wa mahali pa kufanyia kazi, kwani pia imekuwa ni nafasi kubwa na salama kwa watu wa kuelezea hisia zao za huzuni. Ehe, je, wewe mwanamke wa Kitanzania unaweza kuajiri mwanaume akufute machozi pale ambapo unakuwa na huzuni au pesa zako zina kazi? Aisee, dondosha comment yako hapo chini, ambapo pia uendelee kusubscribe channel yetu ya Senii Media, bila kusahau kutufollow kule Instagram Senii Media. Na mimi ni mtangazaji wako pendwa kabisa Fia. Unaweza kunipata pale Instagram Fia_TZ, TikTok Fia_TZ, YouTube official Fia. Uwe na Jumapili njema na salama kabisa.